Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Sasa tupo katika msimu mpya kabisa wa Shuhuda za Kweli. Ni kusii uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Lakini pia usisahau kubonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza pindi tunapoweka shuhuda hizi. Leo tunaendelea na ushuhuda wa Kenzo Atsushi akifanya umishonari katika nchi ya Japan. Bwana alinigusa niende Japani na nilichukua ndege na nikaenda katika nchi ambayo wazazi wangu walizaliwa. Nilifika Tokyo na kuanza kazi huko. Katika maono yangu ya usiku, Bwana alinionyesha jeshi la askari wa mashariki. Nilimuuliza Bwana, hii inamaanisha nini? Bwana akanijibu, nitaandaa jeshi kubwa la wamishionari katika nchi hiyo siku zijazo. Shetani amejenga ngome nyingi kupitia dini. Mapepo yamezuia injili kupenya Asia. Kuna mateso mengi katika nchi hii. Dini nyingi zinafanya kazi katika bara hili. Mahali mapepo wamejenga ngome za kiroho za kizuizi ili injili isiingie. Asia imekuwa kiota chao ambapo injili haikui na kuenea. Nitaliinua jeshi langu kuharibu ngome. Nikasema, kwa nini Japani? Ni nini muhimu kuhusu nchi hii? Bwana akasema, Japani ni nchi ya kimkakati na iliyo wazi kwa neno langu. Nchi hii ndiyo mlango utakaofunguliwa kuinjilisha Asia. Nitaliinua taifa hili kushinda mashariki. Nimepoteza roho nyingi kutoka mashariki kwa kuto kuingia injili. Bara hili la Asia ni sehemu ambayo shetani hupata roho nyingi zaidi. Usiku nilipoenda kwa mchungaji Katsumo, aliniona na alinipenda. Alinipa nafasi ya kuhubiri na kuhudumu. Nilipokuwa nikipanda kwenye mimbari, niliona malaika wakiwapima watu kwa kamba zao. Roho Mtakatifu aliniambia, malaika wanachukua vipimo ili kurekebisha vyombo hivi. Mahekalu mapya yatajengwa mahali hapa ili mimi nikae. Baada ya kupokea ufunuo huu, nilirudi kanisani nikisema kwamba Bwana atajenga upya vyombo, akipanga matumizi yake. Nguvu za Mungu zitatenda kazi mahali hapo. Watu wa kanisa walifurahi. Mchungaji alipanga siku niende kuhudumu na alisema mimi nimetiwa mafuta na Mungu. Alisema, nilipokanyaga pale alihisi nguvu za Mungu katika maneno yangu, na aliponigusa mikono yangu alihisi mkondo wa umeme ukipita mwilini mwake. Niliitwa kuhudumu katika kanisa lingine, na nilipofika huko, kabla sijahudumu, niliomba kwamba Roho Mtakatifu anielekeze katika mahubiri. Mimi hufanya hivi kila mara kabla ya kuhudumu. Mwishoni mwa maombi, niliona malaika wakishuka kupitia dari ya kanisa. Hivi majuzi katika mahubiri yangu, malaika wamefanya kazi kwa bidii kati ya watu. Wamewasaidia huduma yangu popote ninapoenda. Ninaye Roho Mtakatifu aliye pamoja nami na ninaona malaika wakishuka kutoka mbinguni kuja kanisani. Niliona malaika wakiwa na makoleo ya moto. Roho Mtakatifu alinifunulia kwamba lugha nyingi zilikuwa zikisafishwa mahali hapo. Niliona malaika wakitumia koleo zao kugusa mioyo ya watu. Roho Mtakatifu alinifunua kwamba alikuwa akisafisha mioyo iliyojaa tamaa za dhambi. Niliona malaika wakigusa paji za nyuso za watu. Roho Mtakatifu alinifunulia kwamba alikuwa anasafisha akili zilizojaa uasherati na alikuwa akiwatayarisha watu. Nilikumbuka maneno ya Bwana Yesu ambaye atainua jeshi la wamishonari ili kushinda mashariki. Kazi ya urejesho wa makanisa ya Kijapani tayari inaanza, na hivi karibuni askari wao watakuwa tayari kuharibu ngome za giza zinazozuia ukuaji wa injili katika Asia. Nilimaliza huduma na nilizungumza kuhusu urejesho ambao Mungu atafanya katika kanisa hilo. Nilifanya maombi ya kumaliza mahali hapo, na Roho Mtakatifu alinifunulia kwamba malaika hawawezi kuwatakasa baadhi ya watu, kwa maana akili na mioyo yao ilikuwa ni migumu.
Roho Mtakatifu alisema, ni lazima kuwa na mioyo mipya baada ya moyo wa Mungu na nia mpya sawa na ya Yesu. Kila mtu asimame mbele ya madhabahu na kuwaombea. Nimeona kwamba baadhi ya watu hawakuwa na mioyo na akili zao kutakaswa, na wale wakaidi wanaovuka mipaka ambao mioyo yao ni michafu kiasi kwamba hawana thamani mbele za Mungu. Suluhisho pekee lingekuwa kuzaliwa upya kiroho. Watu walisimama kwa safu. Niliombea kila mtu pale. Wakristo wengi walikuwa wakianguka chini na kuzimia. Niliona malaika wakigusa kila mtu na wakazimia. Sio wote walioanguka, ni wale tu waliohitaji kuzaliwa upya. Wale walioguswa na malaika walionekana kuwa wamelala. Wale walikuwa na mioyo, akili na maono yao hawakuguswa na malaika. Niliona watu walioanguka chini wakipokea matibabu maalumu, na niliona malaika wakifanya upasuaji wa kiroho katika kila ndugu pale. Malaika huchukua mioyo meusi na malaika mwingine kuweka mioyo mipya katika vifua vya watu. Bwana alitoa moyo sawasawa, akiweka moyo wa nyama, akichomoa mioyo meusi na mawe. Waliondoa akili nyeusi na kuweka akili mpya. Malaika walipomaliza kazi yao, wafanyakazi waliwachukua wale watu walioanguka. Walihisi vichwa kuwauma na wengine walisikia maumivu kifuani. Nilisema kwamba walikuwa wamefanyiwa upasuaji wa kiroho uliofanywa na malaika na kwamba maumivu yao yatapita. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni matokeo ya upasuaji wa kiroho na kwamba maumivu hayo yalikuwa ishara za Mungu ambazo zilitimiza kazi kubwa katika kila maisha usiku huo. Nilienda kwenye bweni nililopanga na kumwomba Mungu. Katika maono aliyonionyesha katika makanisa na madhehebu mbalimbali, niliona kila malaika akiandika kile kilichokuwa kikizungumzwa pale. Kila kanisa lina malaika anayeandika kila kitu tunachosema kwa jina la Mungu. Ilikuwa sehemu ya kundi la wahudumu wanaosimama madhabahuni. Kila mhudumu aliyenena mimbarani, malaika aliandika kila kitu walichosema. Wachungaji, wainjilisi na wamishonari, angalieni mnachokihubiri. Haya yote yatatumika kama ushahidi wa kuwashutumu waasi na wale wote wanaohubiri uzushi. Makanisa ya ustawi ambayo yanahubiri injili kwa dhana za biashara. Ole wako ikiwa hautabadilisha mahubiri yako. Kuna malaika juu ya madhabahu ambaye anaandika haya yote. Malaika wa Bwana alinitokea baada ya maono hayo, alinishika mkono na kuivuta roho yangu. Malaika akasema, nitawapeleka kwenye viwanda viovu na kuwafunulia wale wafanyabiashara ambao ni washetani. Wao ni vibaraka wa mashetani na wanafanya kila wanachotaka kwa malipo ya hazina zinazoharibika za dunia. Malaika walichukua roho yangu mahali ambapo wafanyabiashara waliweka kiwanda hicho. Nilimwona mfanyabiashara ambaye ana kiwanda cha kutengeneza lipstick na makeup. Yeye ni shetani ambaye aliuza roho yake kwa shetani. Kiwanda chake ndicho chenye mauzo zaidi katika ukanda huo. Niliona pepo akimtokea na kusema, nilikupa kiwanda, nilikufanya tajiri ili uzalishe vifaa vyangu. Fanya tambiko la kuwafunga watu kwenye bidhaa zangu. Utauza zaidi utakaponitolea hiyo sadaka. Nilimwona yule mchawi akipata lipstick na vifaa vingine vya kujipodoa ndani ya nyumba ya dhahabu na kufanya ibada ya damu. Mwanamke Mkristo alipopaka lipstick hiyo kwenye midomo yake, roho yenye kushawishi iliingia ndani ya mwili wake. Tabia yake ilibadilika. Mwanamke huyu Mkristo alianza kuwatongoza wanaume. Nilimwona mfanyabiashara katika kiwanda cha viatu vyenye visigino virefu. Alifurahi kwa uzalishaji wake mkubwa. Kadiri kiwanda chake kilivyozalisha ndivyo alivyotajirika zaidi. Uso wake ulibadilika. Haukuwa wake tena, bali wa mtu aliyepagawa. Niliona jinsi shetani anavyotaka kuutengeneza ulimwengu kulingana na mfano wa dhambi. Malaika alinipeleka kwenye kanisa ambalo wadada walitumia viatu vyenye visigino virefu. Nikaona nyoka amejikunja kwenye vifundo vya miguu yao. Kutembea kwa kila dada ndani ya kanisa na visigino hivyo Kulileta tamaa katika macho na mioyo ya wakaka wengi. Niliona kina dada walioolewa wakiwatongoza vijana waliooa kupitia uhuni wao. Ndugu wengi waliwaacha wake zao ambao wanavaa kama wanawake watakatifu na kuwabadilisha kuwa makahaba wa kiinjilisti. Niliona vijana wakifanya uzinzi vichwani mwao, wakiwatamani wadada walioolewa ambao walikuwa ni makahaba wa kanisa. Malaika alinipeleka kwenye kiwanda cha sigara. Mmiliki huo alijihusisha na ushetani. Niliona pepo akiongea, endelea kuzalisha sigara zangu. Sigara zimeua wengi kwa saratani na roho zao zimekuwa zangu. Malaika alinipeleka kwenye kiwanda cha vileo. Mmiliki wa kiwanda hiki alijishughulisha na ustawi mweusi. Ibilisi alizungumza naye akisema, kiwanda chako kimewaingiza wengi kwenye pombe, kimeharibu familia, roho nyingi tayari ziko kuzimu kwa sababu yake. Malaika akasema, waonye Wakristo wasifungue maduka ya sigara au vinywaji ili kufadhili viwanda vya hawa mashetani. Mkristo anayenunua vitu hivi hushirikiana nao kuharibu familia na vifo vyao. Shetani alimtumia mwanadamu kutengeneza sigara ili kuharibu hekalo ambalo lilikusudiwa kwa ajili ya Roho Mtakatifu, kinywaji na madawa ya kulevya. Wakristo wote wanaouza vitu hivi wanashiriki katika ushirikiano na mawakala wa shetani. Malaika alinipeleka katika kusanyiko kubwa sana lililojaa watu. Malaika akasema, angalia mavazi ya kila mmoja wao. Nilitazama na kuona kwamba 95% ya ndugu walikuwa wamechafuka katika mavazi yao. Malaika akasema, kusanyiko hili linakutia kuhudumu. Waambie watu hawa kwamba ni lazima kuyafua mavazi katika damu ya mwanakondoo ili yabaki meupe kama theluji. Ili kuingia katika ufalme ni lazima kuwa safi. Bila kuoshwa huku kwa mavazi ya kiroho, watu wanakanyaga njia, hawataki kuacha dhambi zao, wakifanya njia nyembamba kuwa pana. Niliona wajasiriamali wa makampuni ya nguo za wanawake wakifanya maagano kwenye madhabahu za kishetani, wakitoa nguo zao katika madhabahu hii ili kuziuza katika pembe nne za dunia. Pepo aliyehusika na agano hili alionekana na kuuliza roho zao kwa malipo. Masharti ambayo shetani aliyetoa ili mauzo yafanikiwe yalikuwa ni kuzalisha mavazi ya kimwili kwa kiwango kikubwa kwa ajili ya mafanikio. Hawatazalisha nguo za heshima wala nguo ndefu zinazofunika mwili wa mwanamke. Aina za nguo wanazozalisha zitakuwa za kuwaacha uchi na kuwatamanisha wanaume. Wafanyabiashara hao walikubali masharti ya shetani, na walikubali masharti hao kwa ajili ya mafanikio ya kidunia na mambo ya muda ambayo wao wenyewe watayaacha duniani watakapokufa. Waliuza nafsi zao ambazo zina thamani kubwa kwa Kristo. Ziliuzwa kwa kila kitu ambao ni cha muda mfupi na si cha milele. Nguo zilizofanikiwa kupita kiasi kwa sababu ya maagano, niligundua ni kiasi gani shetani anaweza kupotosha jamii na kutia doa utamaduni wa ulimwengu mzima. Hili limekuwa likikua katika kiwango kikubwa na limeingia tumboni mwa kanisa. Malaika akaniambia, waambie watu wa Mungu wazilinde roho zao. Jihadharishe huduma yako, jihadharishe makanisa mahali utakapoingia kwa nyayo za miguu yako. Yatahadharishe makanisa yote ya ulimwengu ambayo miguu yao haingii. Sauti yako itafika mahali ambako hukukanyaga. Rekodi kila kitu unachokiona, kila kinachofunuliwa, usinyamaze. Ulinunuliwa kama mlinzi wa dunia, wewe ni msemaji wa Mungu. Huo ndio utume wako, kuamsha watu waliolala. Jukumu lako la kufanya kazi, hatima yako ni kubeba ujumbe wa Mungu. Shetani anataka kuharibu mafundisho yenye uzima. Amewapofusha wengi. Ni wachungaji wangapi hawasemi tena utakatifu? Ni makanisa mangapi yameacha mafundisho ya kweli na hawafanyi tena agano la Mungu? Uliinuliwa ili kurudisha mafundisho duniani, kuhuisha utakatifu na kuwafanya watu wote watubu na kufanya agano la wokovu. Wale wote walioacha huduma zao wakati wa shida zao watarudi.
Wale ambao wamegeuka nyuma wakati walihitajika katika nyakati ngumu. Wanaume ulioeleza siri ili kuwasaidia katika huduma na kuwaacha, watarudi kwenye huduma yao. Wote wanaotubu kutoka katika mioyo yao watapokelewa kama mwana mpotevu. Andika mafunuo haya na uambie makanisa yote. Msiache imani, kuweni waumini wa kweli. Wale wasiotembea juu ya neno takatifu watapigwa na mishale inayowaka. Malaika alirudisha roho yangu ndani ya mwili wangu, na niliporudi nilipiga goti. Yesu alinitokea, sikuweza kutazama uso wake sana kwa sababu ya mng'ao. Sikuweza kusimama kwa sababu ya uwepo wake. Nilipiga magoti huku uso wangu ukiwa chini. Bwana Yesu alisema, nitakufunulia kile kinachotokea katika makanisa. Sikiliza na uwaambie wanadamu. Yesu alishika mikono yangu na kunisimamisha na kusema, Shetani atawakabili wote walio dhaifu dhidi ya mwamini wa kweli. Yeye hukimbia kwa sababu hawezi kupinga kweli. Bwana Yesu alinionyesha katika maono shetani akishambulia makanisa kwa hofu. Aliposhindwa kushinda kutaniko hilo, alitumia mitandao ya kijamii kuwachafua kutaniko hilo kwa kutumia washirika dhaifu wa kanisa. Kusanyiko hilo lilishambuliwa na alama za kashifa zikabaki katika kanisa hilo. Shetani alitumia mishale yake mibaya na kuacha alama zake. Lakini kutaniko hilo licha ya kukashifiwa lilikuwa tayari kujilinda dhidi ya mashambulio hayo. Shetani na mapepo yake hawakuweza kulipindua kanisa hilo. Hapo wote walikuwa na silaha za kiroho na wakitembea katika roho. Niliona mashetani wakisababisha migawanyiko ndani ya makanisa mengine. Mashetani hao walichagua wale walio dhaifu zaidi na wa kimwili, wakirusha mishale miovu katika akili zao na mioyo yao. Waumini walio dhaifu waliongozwa na nguvu za uovu ili kuwaangusha waumini wenye nguvu zaidi. Waumini wa kimwili walitumiwa kuwafanya waumini wa kiroho kutoka katika makutaniko yao. Bila waumini hawa wa kiroho, kanisa halikuwa na shabaha rahisi ya kuwadanganya. Mpango wa mapepo ulikuwa kuwavuta wale ndugu kupitia wale walio dhaifu zaidi. Kanisa lolote ambalo lina waumini wa kiroho, kila kazi mbaya katika makanisa yao ilifichuliwa na kufunuliwa kwangu. Nimeona mashetani wakifanya kazi ndani ya makanisa ambayo yalifungulia milango na wachungaji wao wengi walikuwa wakidharau nguvu na hila za mapepo. Niliona mashetani wakiwaangusha watu wakuu wa Mungu na kuwaburuta ulimwenguni. Lengo lao ni kuwaangusha walio wa kiroho zaidi. Katika safari yangu ya kuzimu niliona idadi ya wainjilisti inaongezeka kuzimu. Huu sio mzaha. Hii ni hali mbaya. Kila kitu ni uthibitisho wa kazi kubwa ya mapepo. Hawachezi katika huduma na wametimiza misheni yao. Kwa hiyo omba na kukesha na kumwomba Bwana Yesu atupe nguvu. Nikitembea makanisani napata maono ya kutisha. Niliona mapepo yakija ndani ya miili ya waumini dhaifu ili kuwatesa walio na nguvu kiroho. Nawaambia ninyi mnaoenenda katika kweli, jiwekeni tayari kwa matusi na kashfa za ndugu waufuatao mwili. Nimeona mashetani wakiwatuma watumishi wao kuhubiri ndani ya makanisa, wakipanda uzushi na uongo. Waangalie wachungaji unaowaita kuhudumu katika kanisa lako. Niliona mapepo ndani ya makanisa mazito yakisababisha wengi kumwasi mchungaji na kusababisha migawanyiko ndani ya kanisa, kuwaweka wachungaji katika matatizo. Niliona maono ya waumini kwa hofu ya mapepo, hofu ya wachawi na vita. Ndugu hao licha ya woga walikuwa na vifaa vya kiroho. Bwana aliniambia kwamba hawa ndugu wangeweza kuwatisha mapepo kwa mamlaka yao. Hawakutambua ukubwa wa silaha zao. Bwana amenifunulia kwamba shetani ametupwa chini kutoka mbinguni, ameshushwa cheo na amepoteza maadili yake, kuwa duni kuliko kiumbe mdogo kabisa duniani. Hatupaswi kuogopa mapepo. Niliona katika maono mengine waumini waliochomwa kutoka kwa moto wa Mungu. Walikuwa nguzo za makanisa yao na msingi wa huduma. Ndugu wengi dhaifu kiroho walitegemea mabega yao kubeba na kupita kwao.
Mungu aliinua jeshi la askari wa Kristo. Watu hao walipokea mamlaka kutoka kwa Mungu na kuwainua wale dhaifu walioanguka wakafufuliwa kutoka majivu kwa ajili ya vita vya kiroho. Nilimwambia Bwana, baada ya kuona maono haya alinijibu, wao ndio nguzo za kiroho za huduma yangu. Wanawajibika kwa kazi yangu, wanastahimili majaribu na wananyenyekezwa na neno langu takatifu, lakini bado wana msimamo thabiti. Hawajanungunika wala kuinamisha vichwa vyao, wanahuishwa. Ule mwali wa moto ulio katika maisha yao, shetani hawezi kuondoa kutoka kwao. Hata msalaba wake ni mzito kiasi gani, wanaendelea katika kuvuma kwa upepo na hawaanguki. Wanaendelea hadi mwisho. Watakuwa nguzo za hekalu la Mungu. Bwana Yesu alinipa mafunuo na kutoweka, na mwanga wa chumba changu ukatoweka. Malaika alishuka kwangu na kusema, nilikuwa na mission. Ilinibidi nilale chini ili roho yangu iondoke. Malaika wa Mungu alipanda pamoja nami mbinguni kupitia ngazi. Tulitembea juu yake hadi tukaingia kwenye mlango wa mbinguni. Malaika akasema, kumbuka ngazi aliyoiona Yakobo, hii ni ngazi ya mbinguni. Tuliingia mbinguni. Tulianza kutembea peponi. Malaika alinionyesha hekalu kubwa jeupe linalong'aa. Tulikwenda kwenye mlango wa hekalu hili, nikiwa natazama kwa mbali, nikamwona yule malaika madhabahuni akiwa na kikombe cha dhahabu na mtu aliyekuwa ameketi kwenye kiti cha enzi ambaye sikuweza kuona uso wake ila kutoka kiunoni kwenda chini. Nikauliza, ni malaika gani aliye juu ya madhabahu ya Mungu Baba? Malaika akaniambia, ni malaika kuhani, anaweka maombi ya watakatifu walio duniani. Kwa wakati ufaao maombi haya yatajibiwa. Mbele ya kuhani malaika niliona kundi la malaika kuzunguka madhabahu. Nikaulizia, hawa malaika wanaolinda madhabahu ni kina nani? Malaika akasema, hao ni makerubi, walinzi wa madhabahu takatifu. Nilikitazama kile kiti cha enzi na nikawaona malaika wamesimama na kuzunguka kile kiti cha enzi wakimsifu Mungu. Nikamuuliza malaika, hawa ni kina nani? Malaika akasema, hawa ni maserafi. Malaika na mimi tulianza kutembea ndani ya hekalu kwa umbali kidogo kutoka mbele ya madhabahu. Niliwaona wale wanaume 24 wana nywele nyeupe, mavazi yao yalionekana kama makuhani. Malaika akasema, ni wale wazee 24 wanaomsifu Mungu. Niliona malaika wanne, nusu watu na nusu wanyama, walimsifu Mungu. Malaika alisema, malaika hawa ni wanne, ni maalumu. Kuonekana kwao kunaashiria sifa za Bwana Yesu. Ni viumbe hai wanne ambao Yohana aliona alipokuwa kwenye kisiwa cha Patmo. Malaika alinichukua katika sehemu ya hekalu juu ya chumba kinachofanana na kabati. Niliona mabakuli 7 ya mapenzi ya Mungu ikiwa yamesimama katika chumba kile. Vikombe ni vya dhahabu na vikubwa. Kwa upande mwingine niliona tarumbeta za dhahabu. Malaika akasema, wanangoja malaika watumie. Tarumbeta na bakuli hizi hazijawahi kutumika. Malaika akasema, Shetani amekasirishwa na huduma yako. Bwana atamtuma malaika akusindikize duniani. Atasaidia huduma yako. Malaika akasema, utahitaji nguvu nyingi ili umalize huduma yako hapa duniani. Shetani atatumia akili zake zote na mbinu zote za vita vya kiroho kuangusha makanisa ya ukweli. Kenzo, hujui ni lini atashambulia. Yesu anajua ni lini atashambulia na atakuongoza na kufunua mbinu mbaya. Ataweka mtego ili kukuangusha, lakini nuru ya Roho Mtakatifu itakuwa pamoja nawe. Atawasha mitego yote ya giza na kuvunja vifungo vyote dhidi yenu. Wachungaji vipofu wataanguka katika wavu wa shetani. Hawataona mitego na kuanguka ndani yake. Malaika alinipeleka kwenye maji ya uzima, kwa kikombe akachukua baadhi ya maji hayo na kuninywesha. Malaika akasema, kunywa maji haya na nguvu zako zitafanywa upya. Roho yako haitaona kiu kamwe.
Nilikunywa maji hayo, nilihisi upya kinywani mwangu na ilikuwa inaburudisha nafsi yangu. Malaika akanipa mkate nile na kusema, hii ndiyo mana iliyoanguka kutoka mbinguni kwa ajili ya wana wa Israeli kula. Malaika aliniletea kitabu kikubwa cha kukunjwa na kusema, hiki ndicho kitabu cha mafunuo yaliyofichwa kwa siku za mwisho. Kula gombo hili. Yote haya ni kuimarisha huduma yako kwa ukuaji wako mwenyewe. Itatumika zaidi katika neno, mafunuo na unabii. Nilikula kitabu hicho na kuhisi hisia sawa. Wakati wa kutafuna kulionekana kama sega la asali mdomoni, lakini tumbo langu likageuka kuwa chungu. Kwa hiyo nikaenda kwa malaika na kumwambia anipe kile kitabu kidogo cha kukunjwa. Akaniambia, ichukue uile, itakufanya tumbo kuwa chungu, lakini kinywani mwako itakuwa tamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo cha kukunjwa kutoka katika mkono wa yule malaika na kukila. Kilikuwa kitamu kinywani mwangu kama asali, lakini nilipokwisha kukila, tumbo langu likawa chungu. Kisha nikaambiwa, imekupasa kutoa tena unabii juu ya watu wengi na mataifa na lugha na wafalme. Ufunuo 10 mstari wa 9 hadi wa 11. Niliripoti ushuhuda wangu kwa makanisa yote niliyopita. Misheni yangu huko Japani imekamilika na nilipanda basi ili nirudi nilipokuwa nakaa. Basi hili liligonga lori. Nakumbuka tu kwamba macho yangu yalitiwa giza. Nilipozinduka sikuwa na mikwaruzo yoyote. Wazima moto walikuja kuondoa miili hiyo michafu ya damu na niligundua kuwa watu wengi walikufa katika ajali hii. Wazima moto walishangaa kuniona nikiwa mzima bila mikwaruzo yoyote. Walionusurika walijeruhiwa vibaya sana. Hakuna aliyekuwa na akili timamu kuongea na wazima moto. Sikuenda kwenye gari la wagonjwa wala hospitalini. Waliniuliza ikiwa ninajisikia vizuri na niliwajibu kuwa nilikuwa mzuri bila maumivu. Nilikumbuka kwamba malaika alisema kwamba Bwana atamtuma malaika msaidizi kuniunga mkono katika utume huu mkuu. Nina malaika mlezi na sasa ni msaidizi. Nina hakika ninalindwa nao katika ajali hii. Nilipoteza Biblia yangu katika ajali hiyo, na mzima moto aliipata ikiwa imebanwa ndani ya mabaki ya basi hilo. Mzima moto alipopata Biblia ikiwa imefunguliwa kwenye Zaburi 68 na mstari wa 20. Alivutiwa sana aliposoma kifungu kilichosema, Mungu wetu ni Mungu atuokoaye, kwake uko ukombozi wa mauti. Yule askari zima moto akalia na kunipa wazi Biblia. Nilielewa kwamba Mungu aliniokoa na kifo. Nilipokuwa na maono, nilimwona mwamini wa kimapokeo akijadiliana na mwamini wa Kipentekoste kuhusu Biblia. Walizungumza kuhusu mafundisho ya Biblia na hawakuelewana. Kupitia mjadala huu walichukiana na kuwa maadui. Wote wawili waliumizwa na mjadala huu, na pepo alikaa kati yao, alicheka na kupiga makofi. Roho Mtakatifu alinifunulia kwamba ubishi kuhusu Injili ni wa shetani, ambao huzaa uadui kati ya undugu. Mambo haya yote yanaongoza kuzimu. Nilichukua basi na kurudi nilipokuwa nakaa, na nilichukua begi langu na nikaenda uwanja wa ndege. Nilikuwa nimewamisi mke wangu na wanangu pia na kanisa langu. Nilirudi katika nchi yangu. Amen. Mungu akubariki kwa kufuatilia ushuhuda huu. Nikusihi uendelee kushare na kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza pindi tunapoweka shuhuda hizi. Lakini pia kama utahitaji usaidizi wa kiroho, basi Kanisa Takatifu la Mungu Tegeta lililopo chini ya Nabii Aston Adam Mbaya linaongozwa na mtumishi wa Mungu Pastor Obedi, linapatikana Tegeta, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi ni namba 0673 081 038. Mungu akubariki.